Yaani hapa mwandishi natamani nimpatie nafasi nimtandike kama ni makofi au mateke.
Hairuhusiwi kupigana hapa.
Uachana naye,
Don't fight in the laboratory. Haturuhusu kupigana hapa.
Unajua mimi hali yake yenyewe unaijua hiyo, usitafutie
Ukimpiga tu umenipa kesi hapa.
uachane naye.
kesi bure.
Utatupa kesi hapa.
Ila leo hapa hatutoki mpaka atuambie ukweli, hiyo mimba mwenyewe ni nani?
Kwa maana yake huyu inaonekana kuna kitu anatuficha.
Huyo anatuficha, sio kama
Sasa mimi chani, mimi sifichi kitu. Mimi nimesema mimba ni ya mimi, mimba nimepewa na mtu mmoja, sijapewa na watu wawili.
sio kweli. Kwa nini umwambie kwa mimba haimuhusu? Kilicho tumboni hakimuhusu?
Kwanza hayo ni maongezi yangu mimi na yeye, yani yeye amechukuaje simu kaja kumuonyesha dada yangu meseji?
Nikwambie kitu, wote
Yaani wewe mtukane ashindwe kusema ukweli kweli.
Mbona mahusiano tulivyokuwa tuna mahusiano alikuwa hajasema, kaja kusema kwenye meseji.
ndo nakwambia hivi, wote sisi wazazi, lakini huwezi ukamwambia mwanaume sema huyu mtoto sio wako. Yaani hilo hata kama alikuwa anakupenda hawezi kukupenda. Mimba sio yako, unalea tu. Mtoto sio wako, unamlea, hawezi. Kwa hiyo tunachotaka hapa tuambie mwenye mimba ni nani?
Mwanaume ambaye
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa. Pokea, pokea. Bana, mama yake anapiga.
mama.
Abe,
Ehe, umeshafika?
ndo nimefika hapa, nimeona kuna nyumba iko hapa, ndo niko hapa nje hapa.
Kwenye geti jeusi eh?
Eh.
Ingia hapo, kuna kijana atakupokea.
Ah, mbona
Usikate, usikate. Wewe ingia naye tu, kijana atakupokea, atakuleta mpaka huku.
ah, ah,
Mama umeshaingia?
Niingie ndani kabisa.
Ingia, nakusikia hapo. Ingia huku ambako inakotokea sauti. Huku mama, huku.
Wapi?
Huyo kijana sana anakuonesha hapo huku mbele.
Eh, wapi? Mbona simuoni huyo kijana?
Mama, kwani huku ndani umeingia? Kuna kijana hapa getini hupo, au ametoka?
Hayupo kijana.
Ni huku mimi hapa mimi. Karibu mama. Karibu sana.
Ah, asante,
Karibu mamangu.
asante.
Sasa tuna shoot shoot huku mama.
Eh,
Karibu.
asante.
Karibu kae mama hapa. Karibu kae kwa hapa hivi mama yangu. Mama, shikamoo.
Baba, habari za hapa?
Salama, habari za leo?
Salama, habari za kazi?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ah,
Mimi unanifahamu?
sikufahamu.
Na hujawahi kuniona popote pale.
Kama niliwahi kukuona labda nimesahau.
Kwa hiyo sura yangu ni ngeni kwako manake.
Sijawahi kukuona tu kwa kweli.
Sawa mama yangu, mimi naitwa Ivan Oneseven, ni content creator wa mahusiano na waga na dili na matatizo au changamoto mbalimbali zinazowakumba watu kwa lengo tu la kuwasaidia. Kwa sababu ndo content ambazo mimi niliamua kuzifanya. Sasa dada yangu Lecho hapa alinitafuta jana akaniambia kwamba ana matatizo yanamkumba.
Yanamkumba matatizo?
Ndio.
Kama matatizo gani?
Sasa haya matatizo ndo alikuja kunielezea leo, kwa sababu ile jana aliniambia hata wewe pia amekujulisha kwamba ana changamoto na akaomba kukutana na wewe leo, au
Kweli alinipigia simu akaniambia kwenye ndoa yake kuna changamoto anapitia.
ila akukueleza changamoto gani, si ndio?
Hapana.
Kwa hiyo hizo changamoto ndo mimi alikuja kunieleza kwa lengo la kuona namna gani naweza kumsaidia, lakini kwa kibali cha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo alifika hapa tangu asubuhi, tukapata nafasi ya kuzungumza, na ndio maana tunarekodi, kwa sababu mimi vipindi vyangu waga vinaenda online kwa lengo la kuwaelimisha watu wengine pia. Kwa hiyo
Sasa tukirekodiwa si ndio wanatuona kwenye ma TV huko?
yani hatufanyi kwa nia mbaya, lengo sababu kama hivi haya mambo kama ambayo anapitia yeye pia kuna watu wengine wanapitia. Kwa hiyo ninachojaribu ni iwe na double impact, maana yake itusaidie hapa kama tutaweza kulitatua, lakini iwaelimishe watu wengine ambao wanapitia vitu kama hivi. Kwa hiyo sio kwa nia mbaya mamangu.
Maana hata babake wenyewe sijamwaga kama nakuja kurekodiwa huko. Sasa akiniona kwenye ma TV haitakuwa shida.
Sijui sasa, lakini yeye mwenyewe pia nilimjulisha dadangu kwamba tuna rekodi. Si nilikwambia dada? Na wewe si unaonaga vipindi vyangu na ndio maana ukapata nafasi ya kuja.
Ndio.
Kwa hiyo niombe ruhusa yako mama, tuendelee kama hutajali.
Sawa, nitafanyaje wakati matatizo hayo ya mwanangu? Nitajitahidi hivyo hivyo, nitaenda kumwelezea baba yake ilivyo tutakapomalizia.
Sawa mamangu. Mtazamaji, huyu ni mama wa Madam Rachel hapa. Madam, mi naomba tusipoteze muda, moja kwa moja nikupe nafasi. Mama yako huyo hapa amefika, zungumza naye. Zungumza naye, mueleze kila kitu kama ambavyo umenieleza mimi. Naamini kwa busara zake inaweza ikawa rahisi kujua sasa hapo tunaanzia wapi. Karibu dada.
Sawa. Kwanza mama, samahani kama nitakuwa nimekukosea kuja huku moja kwa moja. Sijaja nyumbani, nimepata taarifa kwenye simu na changamoto, nikaamua kuja huku. Nisamehe kwa hilo mamangu.
Nishakusamehe na kusikiliza hayo matatizo unayopitia. Matatizo gani?
Mama, mimi nina changamoto kwenye ndoa yangu na mume wangu.
Ndio niambie nielewe.
Si nadhani unamjua yule dada yetu wa kazi Kulsum.
Ndio.
Mama yule ni mjamzito sasa hivi.
Ati?
Mjamzito.
Na hiyo mimba ni ya nani?
Sasa ndo nataka nikuhadisie sasa mama, hapo tulia basi. Mimi nakuhadisia taratibu. Usije kupandisha presha zako bure. Yule msichana nilivyoongea naye ameniambia kwamba mimba ni ya kijana tu wa mtaani bodaboda huyo anaitwa Sele. Yule bodaboda wetu ambaye tunamtumaga kazi, ehe.
Yule ambaye alinibeba siku ile akanipeleka stendi.
Ehe, huyo huyo.
Sawa.
Ehe. Ndio amesema kwamba mimba ndio yule kijana.
Ehe.
Sasa mama, mimi ninavyokumbuka yule msichana tulishaongea mimi na yeye tangu kwa wazazi wake kwamba kitokea amepata mimba umefanya makosa tofauti, nimrudishe nyumbani kwao. Na pia alikubali na mama yake pia alikubali. Sasa mimi nataka nimrudishe nyumbani kwao.
Sawa.
Changamoto ni mume wangu baba Epi.
Anasemaje na yeye?
Mimi ndo ananichanganya. Yeye anadai kwamba yeye hawezi kumrudisha nyumbani kwao. Eti ampangie nyumba, amfungulie na biashara.
Haiwezekani. Na wewe umekubali?
Nikubali mama? Kirahisi tu nikubali.
Hilo swala haliwezekani. Wewe ni mtoto wangu mimi, na maisha ulioanza nayo yule mwanaume mimi nayajua. Leo mmefikia mlikofikia, apange nyumba, afungue biashara, hilo swala sitokubali.
Yaani mama, mimi zako nimeongea mpaka nimechoka. Yaani mwisho jana nimeongea naye mume wangu kiupendo, kiamani, tulimaliza hili swala. Kaishikilia msimamo wake akasema mimi nasema hivi, sibadilishi msimamo, hela ni za kwangu, nimegaga nazo mwenyewe, namfungulia biashara, nampangia nyumba. Nyumba mama.
Na mimi nasema hivi, hilo swala haliwezekani, halitokuja kuwezekana na haliwezekani.
Yaani ninachotaka tu mamangu, si tufanyeje? Ndio maana nimekuja hapa kwa kaka Ivan na wewe umekuita tuliongea hili swala. Kwa sababu yule binti mama mimi nimekaa naye nimemuuliza, wewe mimba hiyo ni ya nani? Anaambia jana Sele. Sele mama, kwa mujibu wa huyo binti, Sele anasema kwamba yuko tayari kuwa baba huyo mtoto, kumhudumia Kulsum kwa hali na mali. Na mimi nimwambia hivyo mume wangu, huyu baba mwenye mtoto kashakubali kila kitu. Cha kufanya hapa sisi tumrudishe huyo binti nyumbani kwao, alafu huyo Sele kama anamhitaji huyo binti amfuate nyumbani kwao, wapange hayo maisha wanataka kuyapanga. Baba yule hataki.
Lakini na wewe mwanangu, sikio la kufa alisikii dawa. Nilishakukataza toka zamani, yule mwanaume ni muhuni, hautowezana naye. Kiko wapi?
Hamna mama, mbona tulikuwa tunapenda?
Kiko wapi?
Mbona tulikuwa tunapendana?
Si nilikwambia
Mama, tulikuwa tunapendana. Wewe ulikuwa unaona. Alafu mimi siwezi kujua mbele nini kinatokea. Alafu pia
ndoa ikiwa mpya kila kizuri utakipata, lakini kumbuka, kila mwenye tabia yake hawezi akaiacha.
Sasa mama, samahani, mi kidogo nina swali hapo, labda kama nimeingilia maongezi yenu, samahani. Umesema kwamba ulimjulisha binti yako kwamba yule mwanaume ni muuni. Vitu gani vilikuthibitishia kwamba huyo mwanaume ni muuni mpaka ukamtahadharisha huyo?
Yaani sijui niseme baba, sijui mwanangu, sijui niseme. Kwanza hata wewe mwanaume wenyewe ukimuona, hata wewe utasema kweli huyu bwana si.
Ana minywele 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 yake ile kibao kichwani, sijui anaita nini, yaani kama katani katani zinalala tu.
Ana nini rasta au?
Ana rasta.
Lakini rasta sidhani kama ni uhuni mama. Rasta ni fashion tu au design ya nywele mtu anaweza akaamua kuweka. Mbona wazungu wanazaliwa na nywele zao hadi wanakufa au wengine hadi wanakuwa hawazikati? Sidhani kama rasta pekee ndo kipimo cha kumuonesha mtu muuni. Au nakosea dadangu?
Mimi naona tu ni sawa.
Labda kama una kitu kingine ulikiona ndo nikawa natamani kujua kitu gani ukadhihirisha kwamba ni muuni. Yawezekana tukaanza sasa kumchukulia kama mtuhumiwa.
Wewe unasema wazungu, wewe mzungu?
Hapana, mimi sio mzungu.
Wewe umefuga fuga hiyo minywele, mbona umenyoa? Sasa yeye kutokana na vile alivyo, kwanza hata ukimuona tu utasema kweli mwenzangu umepotea.
Sasa ni mama, kwa maana yake unaamini moja kwa moja kwamba atakuwa anahusika.
Ndio maana nasema yule bwana mwanangu, nishakwambia yule hakufai.
Sasa mama amfai tayari, si ndo ameshamuoa. Nadhani hapa tungeangalia zaidi kwenye kumaliza tatizo kuliko kuongeza tatizo. Maana sasa hivi tukianza kusema amfai ni muuni ni tutakuwa tunaongeza zaidi tatizo. Tuangalie hili tunaliwekaje, tulipatie ufumbuzi wake. Mama yangu, tafadhali nakuomba.
Mimi sina mengi. Mimi nachotaka ndoa tu ikae sawa, wenyewe wakielewana sawa. Mimi nachotaka ni amani tu, mwanangu apate amani ya ndoa yake.
Sasa hapa nadhani tungeendelea kumsikiliza dada akakusimulia situation ya ugomvi wao wa jana. Mpaka wanagombana na mpaka anakupigia wewe simu na ananipigia mimi. Dada karibu.
Sasa mama, unasema mimi nipate amani na mume wangu. Amani gani mama? Hataki hata kunisikiliza. Labda mama nikuulize wewe, anataka kufanya baba ipi ni kiko sawa? Kumpangia huyo mwanamke nyumba na kumfungulia biashara ni sawa mama?
Hakipo sawa.
Sasa kwa nini amani naitolea wapi? Na hataki kunisikiliza hata kidogo, yaani mpaka ananiambia kabisa sibadilishi msimamo. Nitafungulia biashara, nitampangia nyumba. Nyumba mama, kweli? Kwa amesahau kila kitu, amesahau wapi tumetokea. Kirahisi mdada wa kazi.
Wanaume ndo walivyo. Utaanza naye na maisha magumu, maisha ya chini, ya kulala chini, kula kutwa mara moja. Mkishafanikiwa tu sio wa kwako.
Mama.
Analolipanga yeye ndo analolipanga. Kwa hiyo mwanangu, yani hata sielewi nikusaidie vipi.
Mama, cha kunisaidia kipo.
Yaani mama, hapo ungetusaidia busara na mawazo yako kwamba nini tukifanye. Kwa sababu yeye mwenyewe kama aliona namna kwamba kuna umuhimu wa kukushirikisha wewe pia, mimi nisingeweza kukataa. Hivyo nikamwambia acha mama aje, kwa pamoja tukae tushirikiane, tujue tunafanyaje. Kwa sasa labda kwa upande wako unaona labda hili jambo tufanyaje?
Nachokiona cha rahisi cha kukifanya, tumuite tu yule mkwe wangu, tuongee naye, tutaelewana.
Lakini mimi naona tukimuita yeye kuna baadhi ya vitu vitakuwa sio rahisi kuvivumbua, vitajificha. Au wewe mwenyewe dada unaonaje?
Kaka Ivan, yule mwanaume muite hapa. Hey, kitatibuka hapa.
Ni mtata?
Ah, vibaya mno. Yeye mara anapokuambia ana rasta.
Marasta mbona hawagi watata?
Sasa hiyo rasta si rasta aina gani?
Au dreadlock. Maana kuna tofauti kati ya rasta na dreadlock.
Huyo dread
Ah, sawa. Sasa hapa
Balaa.
mama, kwa wewe mwenyewe unamjua kwamba mkweo ni mtata?
Namjua vizuri. Mimi mwenyewe nishawahi kutokeaga, wewe mwanangu alikwazana na mumewe, nikaenda pale nilikoswa kibao baba, mkwe wangu huyo. Kasema ndoa nitafanya.
Yaani mkwe wako alikukosa kibao?
Ndo nakwambia, ndo maana nakwambia yule mwanaume ni muuni.
Kwa hiyo inawezekana hapa pia kuna jambo kwenye hili.
Sijui.
Wewe vipi, unaamini dada anasema kwamba anahisi kwa upande mwingine inawezekana mume wake anahusika. Unaamini kwamba mume wake huyu pamoja na uuni wake unaosema atakuwa anahusika na huyo ujauzito kwa kutokana na huyo house girl? Maana mimi simjui, sijamuona. Je, yani kwa muonekano wa huyo house girl na mwanao, unaamini kweli mwanaume wake atakuwa ameshawishika kwenda pale na akamwacha mke wake?
Sina uhakika. Mwanangu hivi alivyo amenyoka toka juu mpaka chini. Huyo asigeli wenyewe umemuona? Hata ungekupa bure hata wewe mwanangu.
Ninavyokuona usingekubali.
Yupoje yani?
Wa Makonde anasema ametutumuka tutumuka. Unaelewa kututumuka?
Kututumuka ni maana yake nini?
Yaani amevimba vimba tu.
Ila ni mzuri.
Haeleweki mbele, kisura hiki Mungu kamfurashi, wanasema wenyewe waliosoma. Amemfurashi furashi, lakini mwili huu ukubali.
Wewe maana yake amzidi mwanao.
Wewe hiki chombo mwanangu nimemzaa wewe. Wewe unanionaje hata mama yake? Unacheka basi.
Nacheka na furahi kwa sababu yani da mama unanichekesha na tupo matatizoni. Ila mimi nilikuuliza swali kwa lengo tu la kutaka kujua kwamba unajua muda mwingine mwanaume anaweza akashawishika kutokana labda na mtu fulani ana muonekano wa kumzidi mkewe. Nilihisi hivyo labda. Kwa maana yake hilo mwenyewe unakataa hapana.
Nakataa. Kwa hiyo mimi mama yake unanionaje? Sizai vitu vibovu mimi. Kuna huyu, kuna mdogo wake, hata ukimwona wewe utasema kweli mama amedondosha vyuma. Watoto wamenyooka.
Kwa maana yake kitendo cha kusema kwamba mume wake huyu labda ana mahusiano na huyo house girl kwako kinakuingia akilini akikuingia?
Akiniingia akilini kwa sababu kwanza hata alivyo huyo mtu mwenyewe. Hata kama huyo mkwe wangu mwenyewe sidhani.
Yaani alivyo nani huyo mkwe wako?
Alivyo huyo msichana wa kazi.
Yupoje yani?
Ndio yupo tu ametutumuka tutumuka tu mwili huu. Yaani hajulikani wapi wala wapi, hawezi kufanana na mwanangu.
Yaani kututumuka maana yake nini?
Sijui kwa Kiswahili niongeaje ili unielewe.
Kuumuka au?
Amevimba vimba.
Kwa maana yake sio rahisi mkwe wako akaingia hapo.
Sio kweli.
Sasa labda nini unachohisi labda mume wako kinachomvuta? Yaani kutaka kumpangia huyo binti hapo hapo, kutaka kumfungulia biashara nini labda?
Natamani nijue. Hiko ndo ambacho natamani nikijue. Sababu ni nini? Huruma, upendo. Kama ni huruma au ukarimu, mimi nimeshamwambia tutamtupa. Mwache aende nyumbani. Unajua vitu vingine fanya kwa kujifunza. Mwache afanye, apitie kwa kufanyaje?
Kwa kujifunza.
Kwa kujifunza.
Na kwa sababu hata hivyo mume wake huyo mwanaume wake si umesema yupo tayari
Yuko tayari. Kwani asiwache kaanza maisha yao?
Yaani umesikia mama kwa maelezo ya dada kwamba hata huyo mwanaume ambaye amempa ujauzito huyo bodaboda amekiri yuko tayari kuhudumia kwa kila kitu, lakini mume wake huyo hataki.
Sasa kwa nini yeye anang'ang'ania yule mtoto asiende kwao au asiende kwa huyo aliyempa ujauzito?
Kwani dada unataka aende kwao au aende kwa mpa ujauzito? Umeniambia nataka umrudishe kwanza kwao kamkabidhi.
Mimi nataka nirudishe kwao. Sijamkataza kwenda kwa huyo mtu alompa ujauzito, sijamkataza. Lakini kisheria hata kesho na kesho kutwa kakaangu yule binti amepata matatizo, mama yake ataanza kumuuliza nani?
Wewe
Sasa mimi ndo nilomchukua, mimi nachokitaka nikamkabidhi kwa mama yake. Mama, mtoto wako huyu hapa. Sasa huyo mwenye mahusiano naye ndo naye aende ajulikane kama
Akamchukue kivyake.
ili kesho na kesho kutwa.
Wewe huo ushajivua.
Kaka, swala la mimba sio swala la kitoto. Mtu kuwa na mjamzito mpaka kufika hatua kujifungua mtoto sio swala rahisi. Mamake hataweza kunielewa ikimtokea tatizo yule binti, ndio nimeamua akanirudisha nyumbani kwao kwa mama yake.
Ndio. Hiyo sipo sawa nani mama?
Ipo sawa. Pakua swala lishafika kwenye meza yako. Nachokiona mimi kama mtu mzima, waitwe wale watu waulizwe kila kitu, tutakavyotoka hapa
Wazi.
kiwe wazi, kiwe kishaeleweka.
Mimi kwa upande wangu nahisi kwamba ni vyema kwanza tukampata huyo bodaboda akafika hapa maabara ya mahusiano, tukazungumza naye, yani ukiwepo wewe mama yetu, akiwepo dada hapa na mimi, huyo bodaboda afike hapa tuzungumze naye vizuri, tumuoji vizuri. Yawezekana moja anahusika au mbili hahusiki, tujue hapa. Kwa hiyo tumpate kwanza huyo bodaboda. As long as wewe umesema kwamba ni mfanya na nashangaa hata kwa nini siku zote ukumpigia au una namba yake.
Hapana, namba yake ninayo.
Sasa mbona hata ukumpigia kwa hakiki au ndo hasira?
Hapana. Kuchanganyikiwa. Unajua nimevurugwa. Yaani nimechanganyikiwa. Maana yaani mwanaume wangu yaani mtu mpaka jicho linakuwa jekundu, mtu akazia macho na kwambia napangia nyumba. Wewe unafikiri utaacha kuchanganyikiwa?
Lazima uchanganyikiwe.
Nichakasema mimi wangu ameshikwa na nini? Mimi si hata kumjua mimi ndio ni yaani kama mimi ndio nitakuwa ndio mstari wa mbele. Mbona amekuwa mstari wa mbele kiasi hiko? Nilichanganyikiwa kakaangu.
Basi naomba mpigie bodaboda afike hapa. Akishafika mama, tuanze basi kuzungumza na huyu bodaboda. Itakuwa vizuri zaidi maana tutapata A, B, C.
Kuhusiana na huo ujauzito. Au nakosea mama?
Hata ukosei, basi ingewezekana ifanywe tu hivyo, aje aulizwe na yeye aongee atakachokiongea ili tujue tunaishia wapi.
Basi mpigie bodaboda, afu naomba umweke loudspeaker dada yangu. Maana hapa tukifika hapa tena ndo hamna siri mama yangu. Hapa lazima tuweke kila kitu bayana.
Haki ya Mungu nitachanganyikiwa mimi.
Naomba nikusaidie kushikia.
Ah, sawa.
Mama yepi?
Niambie sasa, ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Safi, niambie.
Fresh, upo kijiweni?
Nipo kijiweni hapa.
Nataka nikuulizeje?
Ndio.
Kuna chochote kinachoendelea kati ya wewe na Kurusumu?
Ah, Kurusumu ndio.
Kipo eh?
Ndio.
Basi sawa. Sasa nilikuwa nakwambieje kijana wangu?
Ndio madam.
Mimi nataka tuongee.
Sawa.
Kwa hiyo nitakupa location sehemu ambayo nilipo. Ili nataka ufike sasa hivi.
Kuna usalama lakini?
Ah, usalama upo, wala usijali.
Sawa.
Sinza kwa Lemi si unapafahamu?
Kwa Lemi pale Sinza?
Ukishafika pale Sinza kwa Lemi?
Ndio.
Nipigie.
Sawa, chapu tu hapo natokea.
Sawa, hamna shida.
Sawa.
Mbona anaonyesha ni kijana, mbona muelewa tu?
Yaani kaka,
Au mama mimi nadanganya?
Anaonekana kama mstaarabu. Ila mwanangu, tuliza tu hasira. Tuliza mumkali kwanza tuyaelewe.
Mama hujamuona tu baba ipo alivyovimba. Yaani hujamuona tu alivyotutumuka ukimwambia kwenye swala. Yaani kama anakula chakula, mama anaacha kula. Yaani kwa betu ehe, vipi kuhusu mama unaongea rudia rudia nini? Wakati nimeshasema nani mwanaume humu ndani? Hela katafuta nani? Wakati mimi nimemvumilia, tunakula dagaa, hela amepata akiwa na mimi. Kama ni pesa baraka zinatoka kwangu mimi. Nakuja nashindwa kunisikiliza mawazo yangu mama.
Sawa mwanangu, ndoa ndo ilivyo na wanaume wote ndo wako hivyo.
Ah, mama huyu wa kwangu naona kama amezidi.
Hata mimi unavyoniona mpaka hapa napofikia na babako nimepitia mengi.
Mama.
Subiri kwanza aje huyo Sele tuongee naye, tumsikilize na yeye atasemaje. Kwa sababu ukishamshtumu tu usema ati mume wangu hivi na hivi. Subiri kwanza mwanangu, tuliza kwanza hasira.
Yaani wewe mama, usichokijua ni kwamba mimi kwa nini nakuwa hivi? Unajua kuna mazingira mengine ya nyuma yananichanganya. Unajua mama yule binti sikukwambia. Si ulikuwa unamuonaga ukija shikamoo mpaka magoti mpaka chini anakupigia.
Sawa.
Shikamoo anainama hivi chini, lakini sasa hivi anaongea anamwangalia hivi.
Mtazamaji, tunasubiri Selemani we Sele afike maabara ya mahusiano Sinza kwa Lemi, tuzungumze naye tujue nini kinaendelea kati yake na Kuruthumu. Lakini je, ndiyo muhusika halali? Tunasubiri afike, alafu tutaendelea, ila make sure umesubscribe to my YouTube channel. Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.